Ya nyani imepelekwa kwa tumbili, je, itajibiwa? Ninakushangaa e mwanadamu, umelogwa na wachawi, unakwenda kwa waganga tena wa kienyeji, wakati nao ni wachawi. Ninakushangaa e mwanadamu, umelogwa na wachawi, unakwenda kwa waganga tena wa kienyeji, wakati nao ni wachawi. Uliona wapi fisi kaajiliwa eti auze bucha? Je, kuna faida? Uliona wapi fisi kaajiliwa eti auze bucha? Je, kuna faida? Ninakushangaa e baba yangu, wapeleka mke wako kwa waganga wa kienyeji na kumuacha huko, unarudi nyumbani. Ninakushangaa e baba yangu, wapeleka mke wako kwa waganga wa kienyeji na kumuacha huko, unarudi nyumbani. Uliona wapi moto unazimwa kwa mafuta ya petroli? Je, utazimika? Uliona wapi moto unazimwa kwa mafuta ya petroli? Je, utazimika? Uliona wapi mganga wa kienyeji kamtolea mtu pepo wakati naye ana mapepo? Kama sikumuongezea, hebu tujiulize. Uliona wapi mganga wa kienyeji kamtolea mtu pepo wakati naye ana mapepo? Kama sikumuongezea, hebu tujiulize. Mambo mengine jamani, elimikeni, si mpaka umesoma, tumia hata akili ya kuzaliwa nayo kuyapambanua. Mambo mengine jamani, elimikeni, si mpaka umesoma, tumia hata akili ya kuzaliwa nayo kuyapambanua. Ninakushangaa na elimu yako, tena umesoma, tena ni mheshimiwa, unakwenda kwa mganga anakukalisha kwenye ngozi, wakati mganga huyo hata shule hajasoma, hajui hata herufi A, E, I, O, U. Ninakushangaa na elimu yako, tena umesoma, tena ni mheshimiwa, unakwenda kwa mganga anakukalisha kwenye ngozi, wakati mganga huyo hata shule hajasoma, hajui hata herufi A, E, I, O, U.
Tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zimeishia hapa? Bado? Basi tunaenda kuinua Amkeni Kwaya kwa nyimbo tatu. Karibu na Mungu awabariki.
Nyama kama Mungu alivyomuelekeza. Alipomaliza haya kutengeneza, akaingia yeye na mkewe na watoto na basi ya wanyama kama Mungu alivyomuelekeza.
Kama jinsi ambavyo neno lako lisemavyo katika kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 na ule mstari wa 20, neno lako linasema, nami nimesimama mlangoni nabisha, yeye asikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nami nitaingia kwake, nami nitatembea pamoja naye. Ndivyo Bwana, ninaomba neno lako likabishe ndani ya mioyo watu wako hawa katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, naenda kinyume tofauti na mawazo machafu, roho chafu, mbegu chafu iwezaye kusimama ndani ya mioyo yao, hata kuleta udanganyifu, ile roho mbaya iliyowadanganya wakina Adamu na Eva pale kwenye bustanini ya Edeni. Ndipo nakwenda kinyume tofauti, ninaihamisha, nalitaja hili jina, maana ni jina teule, maana ni jina lenye nguvu, maana ni jina lipitalo majina yote. Asante Baba kwa yote, sifa na utukufu na kurudishia mwana wa Mungu. Asante jemedali Mungu wa Israeli, haya machache nayaweka mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, nikiomba nikishukuru, na sote na tuseme amen. Amen. Ninakukaribisha mahali hapa kwa ajili ya kutuletea ujumbe. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Wasomi na wasio wasomi, ila siku ilipofika wale watu walishindwa, wakaonekana dunia imekwisha. Nikiwa kanisani naomba na achilia fire ya nguvu, nikashangaa mzigo mzito ukalia nyuma yangu. Nilipoangalia ni mama mkoleji ambaye amebeba katoto, na baada ya hapo yule mama alianza kuviringisha mkono namna hii. Alipoanza kuviringisha mkono namna hii, nikaona nikimbie, ikanishinda. Nikaona nilie maye, nikashindwa. Nikaona hapa nichemke, nimeshindwa. Halafu limeniangalia kama mama hapa, limepiga pause. Unajua mtu wa Mungu, kitu ambacho utakiona hata siku moja unaweza ukashangaa. Juzi nikiwa kanisani, kijana mmoja ametuma kutoka Kigoma, katoto kadogo kama mtoto wangu yule Baraka. Yule kijana amekuja mazima mazima. Unajua watumishi wa hao wachungaji waleeni vizuri sana, angalieni vizuri sana, na komishi zingine wewe hujawahi kuziona. Ndio maana najigamba, ungekuwa mwingine unaongea wachawi, ungeenda kulala kwenye mbuyu. Unaharisha na kuharisha pia pia. Ole amo alo amo andu. Lakini baada ya hapo yule kijana, nisikilize, ametumwa kutoka Kigoma. Goma nzito imeingia mpaka Kigoma, na hubiri injili mpaka Kigoma. Na juzi tarehe 1 naenda Shinyanga kwenda kuipiga injili, nakutana na mfuata Angelela okoka, unaokoka okoke, unaharisha hapa. Mimi niliondoa kutandarukiwa tandarukiwa tu tu. Unakufa unaharisha mdogo mdogo. Unaharisha mdogo mdogo huku unakufa. Watu wanafikiri na lemba, sio mchezo original. Kutoka Majungumo inatembea. Yule kijana analia, Mahali baba ungekuja nikiwa mpagani, lakini nilipookoka umeshindwa.
Amina. Hiyo hiyo.
Wakati ule nisikilize, kijana alipodondoka alianza kusema siri zote za wachawi, na alikuwa na madawa matatu.
Sema.
Dawa ngapi? Sio kama wewe mjinga mjinga unakwenda kuchimba kwenye mbuyu hapo na alafu unakuja na mantekenteke yako. Na huko nimetoka. Na shule alikwenda hata kuembua. Alafu na wewe baba unasema unasemea.
Sema, sema, sema. Sema, sema, sema.
Mnisamehe sana, mnisamehe sana. Maana nasema ubaya. Nasema ubaya tuuchambue. Sio kwamba baba wewe unaombewa na jamaa alafu na wewe mwanamke anakwambia John nina kashi 10,000 tu 10,000 ngana kwa yoko kayo. Ukalenga ukaleka ka tunirikana. Hivi wana malabi chane tena masala. Unkema wako nkema nitakaji hombo yake kini ikolo katumami.
Nechencho gashoshi.
Nechenjo kashose alafu ya mabalo line 50,000. Ukoko kuanzira ka. Halafu pia sio kwa kutandika tu kitanda na kukutengenezea mambo mazito, au nauma anakupa na chai, halafu wewe bado unaendelea kumtesa. Na mbugani alikuwa anapeleka kweli, kinaingia huko.
Hazipo.
Ningekuwa kama za kwao.
Nkembo na yawe.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Leo tunakomba na ukokwa.
Amena.
Mwambie jirani yako tunakomba na ukokwa.
Tunakoma na ukoko.
Wewe baba nilivyo, mama anakuja mbele yangu. Omba kijana mmoja akatishe mbele. Msanii. Wewe ni msanii.
Safi.
Wewe ni msanii safi.
Safi.
Mama amekamata. Okay, thank you. Wewe una akili sana wewe dogo.
Ndio.
Ndio maana nakupenda. Yaani mama ameniona natoka kutoka nyumbani, halafu nakatisha naenda sentani kwenda kununua soda ya mke wangu nijipongeze na I love you wa kwangu. Sijui niongee Kiingereza ili unielewe vizuri. Eti baba, niongee Kiingereza ili wanielewe.
Amena.
Mama ni mama aliponiona likanimezea, nikafikiri kwamba labda linajua. Nikaanza kucheka cheka, linakunywa pombe. Ila mimi nikashangaa, ili lile kunywa pombe ili likateti hili. Alafu na lenyewe linalizoana, lina kaputula ya hapa.
Kafupi.
Eti linasema kwamba mimi labda nitamtongoza. Nafika na kanyaga. Baada ninakatisha hivi, mwanamke akaja kukanyaga hapa.
Nkembo na yawe.
Yesu! Nilisimama nikatoa mguu nikamwambia, wewe ni nani? Pamoja na usanii wako, mama ndio kuja kunigonga mimi. Nikamwambia mama, toa ushamba hapa, sura hii sio unavyoizani kukutongoza wewe kahaba. Alafu nikateka, nikatembea kama vile nilivyotembea Bongo,
Dar es Salaam. Amena, amena, amena.
ili anijue kwamba ni mzee wangu Asma, na kutembea na kutoa out na kuhubiri na kutoa out.
Amen. Amena. Amen.
Ukija kisela kisela na kuja kiki Mungu Mungu mimi, wewe utaniweza wapi?
Amen. Hawezi.
Nikamwambia narudi tena, nikafika. Ninaporudi nikanigonga tena, nikamwambia pumbavu, umeshindwa kutafuta makaba wenzako, unatafuta mchungaji aliyeeleweka.
Toka.
Wazee wa Nzengo wanakuja pale, nikasema ngoja nimsomee kwanza Kiingereza kidogo ili anitazame vizuri. Nikamwambia au piga chizo usawa mama. Akapiga, akaona mzee wangu asema baba nisamehe. Akasema baba nisamehe. Pumbavu. Una kaka yako wa wapi? Mfupi kama mimi. Wakati mwingine kaka zako ni warefu kama sisi, na mimi nitoka wapi? Mfupi kama mimi. Na kama unanifananisha kama mama. Wakacheka wazee, hii amekakutaniza kachungaji msala kale kanaweza kakamwombea kaarisha yule mama. Kale ni msala.
Amen. Amena.
Mama akaenda amenyinginia, kumbe na matako wake watembea na mekunya. Amna. Yakaferi.
Nkembo na yawe.
Sema Yesu.
Kwani kuna mwanamke wa kushobarisha hapa mpaka unatoa na ng'ombe yako?
Hakuna. Hakuna.
Jamani, mimi nashangaa. Labda kwa vile nimetembea sana, nimetembea Mwanza, nimekanyaga jiji la Mwanza nikakaa miaka 4.
Amen.
Nikatoka Shinyanga nimezaliwa.
Amen.
Nikatoka nikaenda Dar es Salaam.
Amen.
Nikakaa mitaa yote mbaya.
Amen.
Yaani ikaeleweka, nikasoma zote. Nikasema hakuna mwanamke wa kunibabasha hapa. Shida gani?
Amen.
Halafu mwanamke wa hapa vijijini atamani nogele kwa nogo simetoka matamani ogoshi katika utawala kama huti. Po. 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 Na mwenyewe eti anajilembua wewe.
Ah.
Au toa. Kuna wanawake wakitembea na aki.
Nkembo na Yawe.
Acheni kuwa mnanyang'anywa. Leo ng'ombe zile ulizokula zile, ungejenga nyumba ya mke wako angekuwa anatoka out.
Amen.
Lakini leo hii na mbuga zote mpaka unainua na madeni. Jamani, baba, kwa ajili ya mwanamke mmoja tu. Hela unaenda nazo kwenye baa mpaka unakwenda kuzimalizia, halafu zingine zinakuiba. Pole sana, usiniponde baba. Niombe kwa kumalizia kwamba watoto wa Mungu, dunia imekwisha. Ule siku la kuja basunya, mimi nitamkamata hata mguu, nitaenda na mchungaji. Oh, nitaenda na mchungaji wa Mama Kenya.
Nkembo na Yawe.
Uwelela kubona kakakana limina ujiko. Ibo welelo akutogile. Niombe namlombe wa maiwekela hatu tulombe liha mababa. Nale wikombele chanonene nali chene ila samani bazuna bane. Maana hana nali wana mune bazuna bane pia wose. Hayupo kijana aliye na miaka 50 hapo. Ekela kibazuna bane shi baba sogea baba. Ekela kitole lelo mpango. Cho yaya getonje sokito ramayo to hoshi. Yale kole mboku kishuma pe shokubo chiniko. To ekela kibalombo bane yayo kunga. Sogeni hapa, sogeni hapa. Nyosha mkono wako. Kwa kweli dunia hii tutaiaga siku moja. Lakini pamoja na kuiaga siku moja tutaenda kwa nani? Kwa Baba aliye hai. Na hivyo lazima mimi natamani niende nikakanyage mbingu. Na pia watumishi wa Mungu niombe mnikumbuke kuniombea. Nina majukumu mengi ya kutenda. Kanisa langu linatamani nikae nao. Isho wengine wameshaanza kunililia, baba mbona ukae? Nimekaa wiki kama moja. Wiki iliyopita tu. Nyingine nilikuwa Zambia. Nimetoka Zambia nimekuja kukaa wiki moja. Hii tena nimekuja wapi? Nimekuja hapa. Ninamaliza hapa, kesho ni tarehe ngapi?
Kesho tarehe
30. Tarehe 1 napanda gari kwenda Shinyanga. Ninakwenda kufanya semina na mkutano wa nje siku 5. Tutaanza Jumatano. Nikitoka hapo kuna sehemu moja, senta moja Mwachitolio, naenda Mwachitolio. Na kwenda kupiga injili. Nikitoka tena narudi pale Isemakazi Usombo. Nikitoka hapo kuna kijiji kimoja tena mle mle, namaliza mwezi mzima. Niombeni sana. Naenda kwetu nilikofanya mabaya yote. Wananijua ubaya wangu. Wananijua kwenzi nilizokuwa nawapa. Wananijua fimbo nilizowatembezea. Lakini pamoja na hayo nakwenda kuwaambia nimeokoka. Na nimetoka anga hilo kuanzia 95 nimeokoka. Miaka mingapi sasa hivi kwenye wokovu nipo? Kuanzia 95, wakati mwingine wewe hujazaliwa. Na baada ya hapo nikaanza kuipiga injili vizuri. Na nilisababisha senta yote nzima ya Mombasa kuokoka. Maana nilikuwa mbaya kweli. Nikiamua, nilikuwa naamua kwenye upagani, nilikuwa nafanya madudu mabaya kweli. Nakumbuka nilichokuwa nakifanya, natamani nihubiri mpaka na usiku. Nasamani watumishi wa Mungu, wa mama. Yaani ninyi ni wasindikizaji tu wa shetani. Mnaishindikana shetani ni kaji mtu itaga ni buri. Badugu banizo kikole Yesu. Niombe Baba, funika macho yako. Mama yo lilima kitulombe. Lilima kitulombe lelo ilelo tuleka nombela nongoshi yoko alola kaya. Oyo kuwawa. Puta.
Hano ko bimbeja no eko yo munga obimbe bombe teto ba walwa tosha gete kila siku ofumira walwa nao ka ni helo jinja karibu leo jana jo funika macho yako. Baba uliye hai, Mungu wetu wa uzima, wewe ni Baba uliyeniita anga hili la Mwamatiga, nami Bwana nimemaliza kazi uliyonituma.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu mwenye mamlaka, Yesu uketie mahali palipo juu, wewe ni mwamba wa vita, Yesu mwenye mamlaka, Yesu utiaye uzima, wewe ni mfalme wa wafalme.
Jehova Mungu wangu uliye hai, angalia mimi nimeihubiri injili yako vya kutosha, nimewaambia ufalme wako Mungu wa mbinguni, nami Baba nikiwa mbele zako Jehova, wewe ni kamanda jemedari wa vita, wewe ni Mungu wa kale unaheshimika, jemedari wa vita.
Jidhihirishe Bwana mahali hapa katika maneno yako. Asante mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo tunavunja na kubomoa kila upofu wa kiroho, tunavunja, tunabomoa, tunavunja, tunateketeza, tunalitaja jina la Yesu, jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu lipitalo majina yote.
Ee Bwana, ninakwenda kukuita juu ya anga la Mwamatiga. Bwana, ninaikomboa kwenye mikono ya mashetani na nguvu za uharibifu za yule adui shetani, kaweze kuwaponya, ikawasaidia, ikawajenge.
Neno lako Bwana likazae matunda, neno lako Bwana likafanye uvuvio ndani ya mioyo ya watoto wako hawa.
Angalia yule mama anateseka muda mrefu, anahitaji muda wake aokolewe.
Yesu wa Nazareti, sema na kila mmoja Bwana, sema na kila nafsi jemedari mfalme.
Yesu naomba rehema kwako. Yesu naomba wokovu kwako.
Asante Baba yangu Yesu mwenye uweza, ni wewe Bwana wa tosha, ni wewe jemedari unayejibu.
Yesu tembea. Bwana, ninakuruhusu kamanda, anza kutembea, nami nimenena habari yako, nimemaliza kazi ya kutosha, nimemaliza.
Asante mfalme wa amani kwa matendo yako makuu, kwa neno lako Bwana likazae matunda, e mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ni wewe
Jidhihirishe mahali hapa Bwana. Asante Baba yangu jemedari, wewe ni Bwana unayeweza, wewe ni Bwana unayetenda, katika jina la Yesu.
Mungu wetu wa kale, nakusifu Bwana, wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Yesu tembea juu ya anga hii, nafunga kazi zote za kuzimu, zote za shetani, zote za majini, roho zote za imani nazitenda kwa damu ya Yesu.
Jemedari mfalme, wewe ni Mwokozi, wewe ni mwamba wa vita, wewe Yesu unayetenda, katika jina la Yesu. Jidhihirishe sema na watoto wako, sema na wana wako, tunavunja na kubomoa kila milango yote ya kuzimu, tunaivunja na kuibomoa katika jina la Yesu.
Anga lote Bwana likatapakae kwako, hakuna mahali pa kukatisha kazi za shetani.
Tunatawanya, tunasambaratisha, bali neema yako ikawafunika watoto wako hawa.
Reboseka Yesu ni hai, Bwana uliye hai.
Asante jemedari Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jemedari.
Nguvu yako Bwana naachilia maangalia na machungu ya kukuona wewe Bwana.
Asante jemedari mfalme, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu unayetenda mambo makuu.
Ninaomba rehema yako Bwana ikaweze kuliokoa anga hili.
Asante Baba yetu uliye hai, sifa na utukufu tunakurudishia.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya hayo yote, kwa jina lako Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Kwamba wewe ni Bwana unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ya kutisha. Asante
Niombe sasa, labda kuna mtu anataka kuokoka, kumpa Yesu maisha yake. Au nyosha ulipo kwamba mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu. Haipo. Mungu awabariki sana.
Mwana wa Mungu, kwa mambo yote tunayaweka mikononi mwako. Kila mmoja Bwana, neno hili likaimbe ndani ya nafsi yake. Asante Bwana kwa haya yote tunayaweka mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, nikiomba nikishukuru, na sote na tuseme amen. Bwana Yesu wasifiwe sana.
Kufufuka kwa Yesu, hey, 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 ho, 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 ho.
Umeleta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
Kufufuka kwa Yesu, hey, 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 ho, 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 ho.
Umeleta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
Akatupatanisha na Mungu wa mbinguni, hey, hey, hey.